Refresh.
Now, stepping on refresh ya Wasafi TV, you know it's Thursday. So, tupo na hawa majamaa kutoka kitambo kidogo. I mean, it's been a while. Power One wame step in kwenye refresh ya Wasafi TV. Na I could say mmekuwa kimya kidogo. Kama mwaka hivi umepita hamjatoa kazi yoyote kama kundi. What's up? Tatizo limekuwa liko wapi?
Kitu ambacho kidogo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nime delay, kuna issue fulani fulani zilikuwa hapa kati, lakini nilikuwa na kuna kazi za dogo zilikuwa zinatoka, kuna kazi ya dogo actually ilitoka na iliendaenda, and then this time around ndo nikaamua tufanye tena kazi ya group ili tuweze kuipush vizuri kwa nguvu kama team na nini. Yep.
Of course, I recall mlifanya pia Jibebe cover, lakini pia mkafanya fresh cover. Sijui hizi cover before kuzifanya, labda mlipata nafasi ya kuzungumza na wahusika wenye nyimbo zao au mliamua tu kufanya kushow love?
Ajibebe kwa cover kwa sababu Simba ni yupo ndani, alafu sisi ni watu ambao tushafanya kazi nyingi na Simba back in the days za kwake nyingi, tulikuwa tunakuja kumsupport kwenye harakati zake. Ni mtu ambaye tunajua anyway kibongobongo, lakini si unajua kikawaida inatakiwa uombe kufanya hivyo vitu, lakini kibongobongo tunafanya kwa sababu unajua Simba hata akiona bana ata appreciate tu kwamba Pahone amefanya, au mtu fulani Fid Q ni legend ambaye tumekuwa tunamsikiliza, tunafuatilia mziki wake, akisikia tumefanya fresh ya cover, I mean cover ya fresh ngoma yake, atasikiliza, wadogo zangu wamepita hivi, atakubali. So sometimes tunafanya kama appreciation tu ya kukubali kile ambacho wenzetu wanakifanya.
Lakini ukiachana na hivyo, utofauti mliokuwa nao na Navy Kenzo hapo nyuma, of course tunafahamu uliisha, you guys mli sort out everything, lakini mie nataka nifahamu ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuondoa maswali na maneno ya watu au mlimalizana, yani kwamba sasa hivi fresh mnawasiliana kama kawaida na ikiwezekana kazi pia inakuja pamoja?
I think it's imepita miaka kidogo. Of course nilikuwa wakifanya movement nzuri ambayo ina faida kwa taifa, nilikuwa na wacheki. Mimi binafsi nilikuwa na wacheki. Keep it up, ongezeni nguvu na nini. Yeah. We good.
Lakini pia tunafahamu muziki wenu umekaa kinyamwezi sana, yani kama sio wabongo. Labda hii inaweza ikawa ni njia nzuri ya nyie kuweza kupata some international collaborations, sawa? Sasa sijui zipo au zipo kwenye plans au hii imekaa vipi?
Of course sisi tushafanya collabo na kina Eltido kama Kizubanata, tulifanya collabo na Eltido, is one of the biggest rapper in South Africa. Tuna collabo na King J, tuna collabo na MEG. Yes, is Nigerian guy ambaye alifanya Run the Naira. Zote hizo zitatoka soon. We have collabos za international tumefanya, lakini bado hazijawa kwenye process ya kutoka, but zipo.
Refresh.